Spruce TV, elimika na burudika.
Karibu tena, hii ni Spruce TV Online, au sio? Na hapa nimetembea tembea mpaka sasa hivi nipo katika jengo la Young Life, yani ni center inaitwa Young Life inayomiliki vijana wengi sana. Tenda kupiga nao story tujue ni kitu gani walichokuwa nacho. Vijana wanahitaji sapoti na Mama Samia Suluhu Hassan ameshafungua sapoti. Imeenda twenzetu. Nilikuambia nitapiga story na wahusika wa eneo hili la Young Life, na hapa tuko na mamba huyu hapa bana. Mambo vipi mzee?
Mambo ni poa sana.
Ndio.
Ndio.
Wewe wanakutambua kwa jina gani bro?
Kwa majina yangu wananiita Magily Paul.
Ndio.
Ndio, ndo majina niliopewa na wazazi wangu.
Aha.
Yeah.
Hapa Young Life wewe ni nani, ama jamii inatakiwa kujua? Maana Young Life maana yake ni maisha ya vijana, si ndio?
Ndio.
So wewe unajihusisha na nini hapa Young Life, au ni mpita njia tu kama mimi nilivyokuja kupita njia huko?
Kwa ukweli Young Life ni shirika ambalo lipo Tanzania nzima kwa ufupi kwanza.
Ndio.
Sasa kwa Arusha mimi ni kiongozi mmojawapo wa shirika hili ambalo shirika hili linawafikia vijana kupitia viongozi ambao wanakuwa wamewapa elimu ya uongozi ili kuweza kuwafikia vijana hao.
Yes.
Kwa hiyo na mimi ni mmoja wapo ambao nilikaa darasani nikapewa elimu hiyo na sasa niko hapa nikiendelea kuwatumikia vijana.
Wamesema wanakuita nani?
Magily Paul.
Magily Paul. Ni kijana ambaye amepitia uongozi wa nani, mafunzo ya uongozi, na pia yupo hapa kwa ajili ya kusupport nini vijana, hususan nyinyi mnachukua vijana gani maybe?
Vijana. Kwa Young Life ni shirika ambalo linahusisha vijana kuanzia miaka 13 mpaka pale umri wa vijana unapoishia. Kwa hiyo mara nyingi kuanzia miaka 13 tunawafikia mashuleni huko walipo, shule za msingi, na wale wa sekondari pia tunawafikia kwa waliopo shule za sekondari na pia vyuoni. Na pia hatujawacha wale ambao wako mitaani ambao hawajapata bahati ya kwenda shule labda na vyuo na sekondari hivyo. Tunawafikia kupitia mafunzo ambayo tunayatoa mitaani kama ilivyo hapa ofisi ilipo. Hapa vijana unaweza ukaona ushahidi wako hapo ndani, wengine na wengine bado wanazidi kuja. Kwa hiyo tunawakusanya kupitia njia hizi mbalimbali.
Umesema kwa Tanzania shirika la Young Life lipo eneo, yani maeneo yote, ina maana hadi vijijini imewafikia.
Ndio, mikoa yote. Ndio. Kwa Young Life Tanzania ni dunia nzima, kwa sababu mwanzilishi alikuwa na maono ya kuanzisha shirika hili yalianzia Texas Marekani, huko Colorado.
Yes.
Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi alipo makao makuu ya Young Life duniani. Kupitia Young Life Texas sasa waliweza kufungua matawi mbalimbali nchi mbalimbali duniani, na Tanzania tukawa miongoni ambao tulibahatika kupata nafasi hiyo ya kufunguliwa tawi.
Aha, hiyo ni Tanzania ilipata bahati. Na kwa nini ikawa Young Life isiwe ni mashirika mengine tofauti kwa wewe binafsi?
Kwa ukweli hilo swali litakuwa ni gumu sana kwangu, ila mimi naona ni njia ya Mungu.
Ni njia ya Mungu.
Aliamua kunikutanisha na shirika hili, nami nimefurahia kuwepo hapa na kuwatumikia vijana kupitia shirika hili. Hivyo naona nitaendelea kuwepo. Sidhani mashirika mengine nimepata bahati ya kufanya nao kazi na huduma, lakini shirika hili limenibariki sana.
Aha, Young Life inamaanisha Young Life yanamuondoa kijana anayekula vile vitu, anakunywa pombe, ana nini, anajengwa kimungu, afu anapelekwa front na kuonyeshwa fursa zake, au sio brother?
Ndio hivyo ilivyo, maana yake tunaingia mtaani kukutana na sisi wadudu ambao tumechanganyikiwa, na Mungu anaturekebisha tunakuwa wadudu wake na kuendelea kusema na kutangaza neno lake.
Hivi ndivyo vitu Paul Makonda mkuu ama RC wa Arusha anavyovihitaji, na Mama Samia Suluhu Hassan anahitaji vijana wajiengeze kama ndugu zetu wa Young Life walivyojiengeza na kutengeneza senta hii hapa. Senta hii hapa kwa hapa Arusha imeanza mwaka gani brother?
Actually imeanza mwaka 2004 ambao pia ni kama ni kwa Tanzania nzima, na mwaka huu wa 2024 Young Life Tanzania nzima inaenda kuwa na anniversary ya miaka 20 ambayo itafanyika pale Dodoma tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 17 mwezi wa 7.
Dodoma. Ndio.
Tutakuwa pale Dodoma Jakaya Kikwete Convention Center tukiwa tunafanya celebration yetu pale.
Dodoma. Ndio.
Kwa hiyo kama nawe pia ushapitia mikononi mwa Young Life, ulipewa pia mafunzo ya uongozi au unapenda kutumika kuwa msaada kwa vijana wengine, karibu sana. Kuna linki ambayo ilikuwa imetolewa kwa ajili ya kujisajili Nasikitika kwamba mwisho ilikuwa tarehe 31, ila nahisi itakuwa wameongeza ongeza siku hapa katikati. Kwa hiyo pia unaweza ukajisajili ili kuweza kuhudhuria hiyo celebration ambayo itafanyika Dodoma.
Pia si waandishi habari tunaweza tukajisajili hawa.
Wote mnaruhusiwa kwa sababu pia pale kuna vigezo vya kama wewe ni mgeni unajielezea tu umetokea mkoa gani, unatakiwa tu kuchangia nauli ya shilingi 25,000 kutoka mkoa wote ulipo kufika Dodoma.
Aya, we mpenzi mtazamaji wa Spruce TV unayeangalia chaneli hii, fursa hiyo hapo ama mchongo huo hapo, au sio? Eh bwana, wanakupatapata vipi? Maana hata mimi mwenyewe nataka nichukue manamba ya simu hayo hapo. Na mimi ni zangu Dodoma kula bata.
Sawa, kwa mitandao ya kijamii ukiingia labda Facebook, Instagram, uko Twitter X, una search Younglife Tanzania and Zanzibar, utapata matukio yanayoendelea Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla. Pia kwa mimi hapa, una kijana, una mtoto wako nyumbani, unaona haeleweki, unataka kumleta hapa aendelee kupata elimu kidogo, aendelee kukua kimwili na akili na kiimani. Unaweza kunipata kwa nambari 07 16 85 66 78.
Ndio. Zirudie tena, ule mama pale hajasikia.
07 16 85 66 78.
Ndio. Yeah.
Pia kwa maelezo zaidi tembelea hapo ofisini kwetu Young Life ambayo iko Sokoni Wani mkabala na kiwanda cha Maendeleo Plastic.
Eba. Kwisha. Iko Sokoni mkabala na kiwanda cha maendeleo. Bana, kiongozi wenu mkuu kwa Tanzania anaitwa nani?
Anaitwa Constantino Mtweve Engineer.
Aha, mpe maua yake. Au sio?
Ndio, safi sana bosi. Endelea kupiga kazi, endelea kubeba maono ya vijana wengi wa Tanzania ambao wanatakiwa kufikiwa na kuendelea kuwa chachu ya maendeleo pia ya dunia nzima. Hongera sana Bwana Engineer Constantino Mtweve pamoja na bodi yako, wakina Moses Kisingi, Kombo Mdegela, wakina Catherine, wakina Irene Kiria, wakina Bakali Ndolezi aka Kocha ambao ametokea mahali hapa sasa yuko Zanzibar. Shout out sana kwako brother.
Kwisha, maua ya watu kama hao yanahitajika sana, au sio? Nilikwambia tunaendelea kupiga na wadau mbalimbali walioko hapa center, hususan vijana, si ndio? Kuna sanaa mbalimbali. Nimemalizana na kaka mkubwa hapa, au sio? Hii ni Spruce TV Online. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Ciao.
Spruce TV, elimika na burudika.